Yes, bana, mambo vipi bwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Hii ni Data Sports bwana, njoo tuzungumze hapa. Tuko naye ndugu yetu wa damu kweli kweli, kama si kijana wetu Florence Renatus. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi ndani ya klabu ya Yanga tumeamua kweli kweli kuitazama Yanga Afrika kinaga ubaga, alafu kisha tutageuza sarafu yetu upande wa pili kutazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Leo kunani ni usajili ndani ya Yanga Afrika. Florence Renatus, uko vizuri?
Ya, niko poa. Mungu ni mwema.
Uzima upo na hulalamiki, sio?
Hamna cha kulalamika wala nini. Ni kuendelea kupiga kazi.
Ndio.
So unasikia kuna watu wametuambia tufanye kazi tuache kuilalamikia serikali.
Okay.
Hayo makubwa hayo. Chana nayo
Yache. Yale mambo bwana,
hayo ni ya watu yale ni ya watu wakubwa kidogo.
yale mambo tuyache kama yalivyo.
Ila unaweza ukafanya kazi na usifanikiwe. Kwa mtangulize Mungu. Pia uendelee kufanya kazi. Kumbuka kwenye kazi pia kuna bahati.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Of course.
Tuyache.
Mm.
Tuyache mambo, lakini kabla tujapiga stori zetu, pia ni jambo jema kweli kweli kuwakumbusha wana Data Sports kwamba nguvu kubwa pia tunapata kutokea pale Bati Quality.
Mhm.
Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote.
Mhm.
Zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mhm. Mhm. Mm.
Ukinunua mabati bwana, utapata pia warranty ya miaka 10.
Mm.
Na mabati yetu tumeshusha bei kwa shilingi 22,000 tu.
Okay. Mm.
Unapata bati original yenye warranty ya miaka mingapi? Miaka 10. Rangi utachagua wewe na utatuambia wewe tukupe migongo midogo ama migongo mipana.
Mhm.
Upo?
Hiyo kubwa, nzuri, ya moto, haitoi damu.
Yes, kabisa.
Tenzetu.
Bwana, tutazame sajili ambazo zinaendelea kufanyika ndani ya klabu ya Yanga.
Okay, okay.
Kumekuwa mpaka na vita ya namba pale Yanga Afrika.
Mm.
Sasa nataka utuambie vizuri ni kwa namna gani unaiona vita ya namba ndani ya klabu ya Yanga, hasa kwenye zamani unaita mawinga.
Mm. Ndio ni mawinga au sasa hivi wanaitwaje?
Mawinga Si mnasema viungo wanaotokea pembeni, viungo washambuliaji wanaotokea pembeni.
Ah, sasa hilo neno la kitaalamu tu. Wings back, wengine wanasema wingers.
Wala awali hapo kabla dirisha kubwa kulikuwa na kina Pacome Peodoh Zouzoua, akina Maxi Mpia Nzengeli,
Mm. Yaani Max ni kama, yaani Max nilikuwa na wewe nikakwambia Max yani labda yaani Max labda kudaka, nafikiri kudaka tu ndo hatujamuona.
mnamuitaga ni versatile, si ndio? Max golikipa ukifuatilia vizuri unaweza kuambiwa ndio alikuanzia.
Max. Unajua yaani kuna saa huwa anamtazama Max uwanjani nasema just wow. Juzi ilikuwa ni jana nilitazama video moja akawa anasema aliulizwa kuhusu kulikuwa ni tamasha lao la Mwananchi Day.
Yeah.
Alivyoulizwa akasema wewe unawaza nini kuelekea ile tamasha? Akasema mimi nawaza mechi. Sio, unanielewa? Yaani wakati watu wengine wanafikiria kuhusiana na tamasha, sijui nitavaaje, nitaonekanaje, nitatengeneza nywele, nitafanya nini, Max anawapigia hesabu Bandari FC.
Yes. Yeah.
Yaani sijui unamuona Max Nzengeli alivyo.
Sababu anajua ndo majukumu yangu.
Yaani ameshaanza kuwapigia hesabu Bandari FC.
Nimeletwa Yanga Afrika sio kuvaa.
Na of course ukiona hivyo maana yake ni kwamba baada ya Bandari Max akili yake inakuwa tena ipo tena Bandari. Anaanza kuwaza nini kilichoko mbele yangu ni game dhidi ya Simba. Kwa hiyo unapata picha nzuri kuhusiana na Max Nzengeli, ni mchezaji ambaye psychologically huwa anajiandaa na mchezo siku nyingi kabla ya mchezo.
Yeah, yeah.
Sawa? Kwa hiyo ameshaiandaa akili yake kwenda kukabiliana na chochote kitakachokuwepo uwanjani.
Ndio.
Ndio maana nyie akiwa uwanjani mnamuona anafanya kazi kubwa sana. Unaweza ukasema labda ni yuko kwenye mazoezi tu, hapana. Lakini pia hata nje ya mazoezi kuna kitu cha tofauti ambacho yeye huwa anakitengeneza kuelekea mchezo husika.
Yeah, yes.
Sawa? Kwa hiyo ni jambo zuri nimeliona kwa Max Nzengeli na nazidi kumuelewa vizuri kwa nini Max anapokuwa uwanjani tunamuona kama mchezaji wa muhimu sana. Kwamba saikolojia yake huwa ipo tayari kukabiliana na jambo kwa maana ya mchezo kabla hata wengine naona hawajaanza kutengeneza saikolojia kuelekea mchezo husika. Ni kitu kizuri sana kwa player of course.
Tumewataja hao akina Maxi Mpia Nzengeli, Florence Renatus, lakini tumewataja akina Pacome Peodoh Zouzoua, tumefika mbali pia tumewataja akina Clement Mzize, akina Dennis Nkane kwa nafasi chache, lakini huwa anatokea huko pembeni, akina Faridi Musa Mariki wanatokea huko pembeni, hao walikuwepo.
Mm. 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 Faridi Musa. Mm.
Lakini kuna wachezaji ambao wameongezeka dirisha kubwa na wameletwa kwa ajili ya kucheza, sio kuja kushangaa.
Yeah. Okay. Okay.
Celestine kuwa ni mzuri kweli kweli akiwa anatokea pembeni.
Mm.
Na ukitazama kwenye michezo ambayo Yanga amecheza kirafiki ni mitatu. Kuna ule wa kimataifa dhidi ya Royal Sports, lakini kuna ule mchezo dhidi ya Fountain Gate, na mwingine dhidi ya Tabora United.
Mm. Mm. Mm.
Michezo yote hiyo Young Africans mchezo wa kwanza alishinda mabao 3-1, wa pili alishinda 2-1, mchezo wa mwisho dhidi ya Tabora alishinda mabao 4-0.
Okay.
Ukitazama miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye michezo ni Celestine Ecua, naye anatokea wapi? Pembeni. Amefunga mabao matatu ya Chadi, timu ya taifa ya Chadi sasa hivi yuko kule, na niliona akiwa anakata mauno kwenye timu yake mpya taifa ya Chadi.
Ameitwa, yupo kwenye timu ya taifa sasa hivi, si ndio? Yeah, of course ana.
Amefunga mabao matatu kwenye michezo mitatu.
Yes, of course ni moja ya mchezaji mzuri sana.
Sasa ufanisi hapo naangalia kwa nyinyi watu wa mahesabu kidogo, unapata ufanisi wake ni wa 100%, si ndio? Maanake na wastani kila mechi kufunga goli moja.
Yeah, wastani mzuri wa ku yes, lakini sasa ladha ya nishai kukwambia kitu kimoja kuhusu game ni interest ya mchezo.
Unanipata vizuri eh? Ameongezeka pale.
Interest ya mchezo ni kitu ambacho mwalimu yoyote huwa anakizingatia.
Okay.
Interest inaendana na aina ya mpinzani unayokwenda kucheza naye. Mfano ukienda kucheza na mpinzani ambaye anahitaji angalau apate alama moja sawa kwenye huo mchezo, na wewe unahitaji pia kupata labda alama tatu kwenye huo mchezo, interest zenu ni mbili tofauti, ila ya kwake inawezekana ni kubwa kuzidi ya kwako.
Very sure. Yeah. Kabisa.
Yaani ya kwake anaiweka kama kipaumbele kikubwa kuzidi ya kwako. Kwa hiyo ukishaligundua hilo, maanake ni kwamba lazima utengeneze tension ya mchezo inawezekana ni tofauti kidogo, sawa eh?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye mwalimu atamtumia akasema huyu mchezaji wake aweze kunisaidia kwenye hiki, labda nimtafute mchezaji mwingine anaweza akafanyaje kanisaidia. Kwa hiyo ukiangalia game ya kirafiki, lengo lake kubwa ni kuimarisha tu wachezaji, kwa maana unamwandaa mchezaji tunasema kiakili, lakini physically kwamba bwana yani I don't know niliwekeje, yani kwamba ni kama unauandaa mwili wa mchezaji kwamba kuna jambo kubwa ambalo tunakwenda kufanyaje kukabiliana nao. Lakini ukiangalia kwa Young Africans of course ni muhimu sana. Kwa nini pia kwa Romain Folz anaangalia nini ambacho nimekifanya mazoezini kinawezekana hiki kuweza kukitumia kwenye game za mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni game ambayo tactically tu Romain Folz ni kama ana test formation yake, lakini pia anatafuta first 11 yake, na maana yake ni kwamba baada ya ligi kuanza kuna wachezaji ambao watakuwa regular starter kwenye kikosi cha Young Africans waliosajiliwa msimu huu, si ndio?
Kabisa. First 11. Okay. Yeah, yes.
Lakini pia kuna wachezaji ambao watakuwa wanaanzia nje kwa kiasi kikubwa kutokana na nini ambacho mwalimu ameshaweza kushuhudia kwenye game tu za kirafiki ambazo Young Africans amezicheza kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Umemtaja mwingine Clement Mzize, huyu hatuna doubt naye, si ndio? Umemtaja Offen Chikola, nafikiri naye hatuna doubt naye.
Ndio.
Edmund John naye sana anatokea pembeni, of course nilimuona kama naye ana uwezo pia.
Sasa ongezeko lote hilo na Edmund John ni miongoni mwa wachezaji ambao wazuri kweli kweli. Amefanya baraa kwenye michezo ya kirafiki hii, alipata nafasi lakini ameonyesha uwezo mkubwa sana.
Okay. Na unajua kwenye formation ambayo anaitumia Romain Folz, katikati kuna kwa nilikwambia kuna wachezaji watatu. Achana na Musa Balakonte ambaye yule ni defender. Wale wawili, ana mmoja anakuwa creator, mwingine ni game controller. Kwa maana ya nambari 8 game controller, creator anakuwa ni nambari 10.
Namba 10.
Kwa hiyo hao unaweza ukaachana nao kwa sababu namba zao zipo, kwa maana ya Mudathiri, Pacome pamoja na huyu bwana mdogo huyu Musa Balakonte.
Yeah.
Mwalimu atachagua sasa Pacome acheze nambari 10 au acheze Dumbe. Maana yake kama Dumbe atacheza nambari 10, Pacome lazima atokee pembeni.
Anaweza kucheza pembeni pia. Na Pacome mzuri pia hata kutokea 11, kutokea namba 7, fresh.
Lakini okay. Sasa ukija kwenye kikosi ambacho Young Africans kwa sasa hivi wamekisajili, trust me Cisco, mwalimu kwa asilimia kubwa sana, yes, kuna ongezeko la wachezaji wengi wageni waliokuja, lakini mwalimu lazima ataanza na wale ambao tayari wameshaonekana kwa asilimia kubwa sana wana uwezo.
Yeah. Ana uwezo.
Ukiangalia game ya kwanza ya mashindano ya Young Africans ni dhidi ya Simba. Si unanielewa? Nani ambaye anaielewa vizuri Simba? Ni hawa ambao walikuwepo kwa muda kwenye kikosi cha Young Africans. Si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Of course mchezaji ambaye trust me anaweza akaanza kwenye kikosi cha Young Africans sasa hivi panga pangua mgeni ni bwana mdogo Mo Dumbia. Yaani huyu lazima atafanyeje? Ataanza. Na Dumbia ukimuona ameanza, maana yake Pacome anatokea pembeni. Kama Pacome atatokea pembeni, it means Mzize naye atafanyeje? Atatokea pembeni.
Anatokea pembeni.
Maana yake mbele mwalimu atakuwa na washambuliaji watatu, Pacome, Mzize pamoja na Andy Boyeli.
And Boyeli.
Kumbuka kwamba kwa sasa hivi Young Africans haichezi na nambari 10 akiwa nyuma ya nambari 9. Nambari 10 lazima atatokea pembeni.
Pembeni, yes.
Wakati huo unakuwa na mchezaji ambaye ni controller wa game, kwa maana Mudathiri au Duke Abuya.
Yeah. Yeah. Yeah, Duke Abuya.
Kwa hiyo hawa mwalimu atachagua kuanza nao.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu wanaielewa vizuri hii mechi tofauti na hawa ambao wamewasajili. Kwa hiyo ongezeko kubwa la wachezaji wa kigeni hairasimishi kwamba wote watakuwa wanaanza kwenye kikosi
Wanaanza. Lakini kama Celestine kwa ameonyesha baraha, ndio maana nilikuwa nauliza unafikiri uone nafasi ya Celestine kwa kumchomoa mtu pale?
cha kwanza cha kikosi kama nani?
Anaweza yote yule akachomoka.
Nani? Yaani nani ambaye mfano kama mimi umenifanya
Unaweza Max akatafutiwa namba. Sababu tumezoea nani Florence, sorry nakukatisha. Tumezoea kuona winga anacheza Max, winga Pacome. Mara nyingi tumezoea hivyo.
Unajua moja ya kitu ambacho mimi nakipigia kelele sana kwa Ecua, pamoja labda kuna watu ambao hawajanielewa kwamba Ecua mbona kama kila nikimuelezea unaona kama ni mchezaji mbaya. Hapana, sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri. Lakini playing style yake ambayo ndo tumeelezwa ni style yake mama ya uchezaji kwenye aina ya game ambazo zinahitaji pressure kubwa sana. Kucomfort mpira sio shida. Wakina nani wanafaidika na wewe kucomfort ule mpira?
Ule mpira.
Dribbling yako ni nzuri, si ndio?
Yeah.
Tunasema wewe ni ball dancer mzuri kwamba unaweza ukakaa na mpira sijui nini ukamenya, lakini wakina nani wananufaika na hicho kitu? Si unanielewa? Sasa ikiwa hivyo,
Si Yanga Afrika ndio inatunufaika
I mean wachezaji ambao wanakuwa nao uwanjani wananufaika vipi na wewe kuwa na mpira, si unanielewa?
na mpira.
Kwa sababu Ecua anatokea pembeni. Ukicheza ukiwa unatokea pembeni, kumbuka wewe ni mshambuliaji. Kwa maana ukishakuwa mshambuliaji it means tuna mambo mawili, utengeneze magoli au ufunge, si ndio?
Yeah. Na ufunge. Yes.
Kwa hiyo utapokuwa na mpira kwa muda mrefu ukaruhusu space kwenye timu pinzani, it means lazima uhakikishe zile spaces zinakuwa na faida kwa wenzako, si ndio?
Kwa wenzako, okay. Yeah.
Lakini ukiwa na mpira muda mrefu afu decision making zako zikawa sio sahihi, umewalostisha wengine.
Okay.
Na huo uchezaji ambao wewe unausifia sisi hatutoweza yani sisi wengine tutasema hapana, ni kawaida sana. Lakini nilikuwa namwangalia Dumbi hata kwenye mazoezi, yeye akishakuwa na mpira, yani ni wale player ambao akishakuwa na mpira, kabla hujampa mpira ameshajua nani anastahili kupokea.
Yeah. Huo mpira.
Yes. Yani hiyo ndio sifa nyingine ya nambari 10. Kwa sababu nambari 10 Cisco, kazi yako ni mbili tu uwanjani, kutengeneza nafasi, kutoa pasi za mwisho za magoli, si ndio?
Yes. Yes.
Kumbuka pia tempo ya mchezo ukiachana na nambari 6, tempo ya mchezo pia ipo katika mikono yako, si unanielewa?
Mikono yako, yeah.
Kwa maana ya kujua wakati huu nikishapokea mpira twende mbele tukashambulia au vipi.
Kabisa. Yeah.
Lakini kumbuka unapaswa kurudi nyuma kuweza kuisaidia timu, right? Kwa hiyo ukishapewa mpira lazima ujue nini ambacho kinafuata mimi baada ya kupokea ule mpira, kwa sababu hata wapinzani sio kwamba walienda likizo, no, walipata nafasi ya kuweza kukusoma, right? Kwa hiyo to me ongezeko la wachezaji hawa wengi wa kigeni, hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga ya dirisha kubwa, hasa kwenye nafasi ambazo zimeonekana kuwepo na yes, kwenye yes.
Kwenye dirisha kubwa, yes. Zinatokea pembeni huku akina Chikola, akina Edmund John, akina Celestine Ecua, yes.
Yeah, to me naona ni bado mwalimu ataendelea kuwaamini wale ambao wamemuonyesha impact kwenye mechi za kirafiki, si ndio?
Okay.
Lakini kuna wale ambao walikuwepo toka msimu uliotoka kumalizika, nahitaji kuweza kuwatumia wakati huo na kuwa nawapa nafasi kidogo kidogo hawa ambao wamefanyaje kuingia, depending na nini ambacho ninakihitaji kwenye mchezo na aina ya mpinzani ambaye ninaenda kufanyaje kukutana naye.
Kumalizika. Sawa. Unaenda kukutana naye. Bana, hiyo ndio vita ya Young Africans. Tunapata kazi nyingi kweli kweli kujadili hapa baada ya kusajili wachezaji wengi mno. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kukuletea uchambuzi wa kina, na hizi ndio zile zinaitwa small small details. Nyuma ya kamera yuko Pako. Kwa heri.